Kwamba wewe ndio kiboko, yani wewe ndio mwisho, wewe ndio mwisho wa reli.
Nafanya vitu kwa vitendo.
Mama!
Kama bla bla, mimi ndo mjomba wako.
Mama, njoo jionee mwenyewe kwa macho yako, njoo je kujionea mwenyewe kwa macho yako kama unavyoona mama.
Yaani kweli mambo sasa nimeamini yamekuwa mambo.
Umeona mama?
Nimeona jamani, nimeona yani.
Mimi huwa sibahatishi.
Kweli kweli.
Nikisema nitafanya hili nafanya lile. Sawa? Ndivyo nilivyo. Okay, nishalipia mbuzi tayari watatu hao na wengine tayari wanakuja watatu wengine.
Wanakuja.
Mwambie mama
kwa macho yangu kalipia mbuzi watatu. Hawa watatu wako njiani wanakuja. Na wala hatanii.
Jamani, shughuli kumbe ni kubwa kweli.
Kwanza ushatangazia kila kitu.
Yaani kila kitu mimi nimemaliza, yani jamani,
na chengine sasa nilichoamini kwamba mjomba akopeshi.
Mpishi wa pilau.
Mpishi wa pilau.
Alichoka mwenye hoi.
Nimemuona na nimeona mjomba analipia mchele.
Sasa
kilo nyingi nakwambia mama, kilo nyingi jamaa sijapata kuona. Nimekaa na mpishi mjomba kanikutanisha naye, jamani mpishi ananukia mapishi. Mpishi ananukia viungo. Pilau linavyomnukia, ananukia giligilani. Ananukia karafuu. Ananukia marashi. Mambo yote yanayohusiana na pilau mpishi yani ananukia jamani yule kaka.
Huyo mpishi
mdalasini, iliki, tangawizi, giligilani.
Vile vile nishamaliza na masuala ya ngoma. Ngoma nimeshawalipa kila kitu. Nimewapata wapiga ngoma watamu. Ile nyimbo yako nani anasema kwamba ile Mwanangu lelo kola wamwe kiwani mgulele choni mwanangu mama we kiwa.
mwanangu leo. Mwanangu leo
mama we mbembele mbalila ndindilindi mama. We mwanangu lelo kola wa mama. Ndio imeshafikia sasa.
Nasemaje mjomba? Hii inaitwa mwache mwache. Shughuli ikiambatana na mvua mtakula kwa kusimama na makali ya wembe ya kati gogo.
Habari
watacheza hivyo hivyo na ngoma na mvua.
Ushatangazia watu wote.
Yaani watu wote mimi nimealika.
Mjomba wewe nakuaminia bwana Nyodolo, ushatangazia watu wote. Posta zetu ushaweka kila.
Mimi kila kitu kiko sawa.
Dada yangu. Umeniamini hujaniamini?
Nimeamini. Wewe ushalipia kila kwenye.
Yaani hapa sidaiwi kila kitu, mchele kule kila kitu wa kumwaga. Sawa? Haya bwana, hebu ushika uhifadhi tena, mimi bado na shughuli nyingi za kufanya, sawa? Na mchinjaji shamlipa kila kitu.
Tayari.
Hello.
Haya.
Haya.
Hamna hapa Mama, kilichobaki kwanza ni kushangilia hii shughuli.
Kafunge. Kushangilia, tushangilia nenda kule.
Wewe kama una nyimbo yote shughuli ndio ishaanza. Wananivuta. We, hapo wanaweza wakaangusha nyumba wakaondoka nayo.
Sasa utasimama nao.
Kwamba kwenye nani, hebu elezea
We elezea vizuri, umenielewa bwana? Kwa sababu hii kama kaka umeelewa au vipi bwana? Yaani simu yangu pia bwana yeye amechukua, umeelewa? Na simu ya huyu hapa dada pia kachukua, umeelewa? Bange na
Wewe sikia nikwambie kitu bro. Huyu mtu wako usiniletage, mimi simuelewi akiongea namuona kama zuzu hivi.
Ile siku umenichukulia pochi yangu, kwenye ile pochi kulikuwa na simu yangu. Kitu ambacho nakuomba, naomba tu unipatie line, simu na vitu vyote vilivyokuwa kwenye pochi haina shida.
Kwa hiyo nataka line tu, si ndio? Mambo mengine tusitake kupelekana pelekana pabaya, hamna vitu vingine.
Yaani simu yani na mimi simu yangu. Wewe kwa mwelewa, umeelewa? Mimi simu yangu unaipataje wewe unadai line zako? Simu huyu line, umeelewa na mimi ile.
Simu utamalizana nayo dada mkubwa, au sio?
Unasikia? Simu nitakununulia. Sawa, kutoka kwa
Wewe mpe line zake. Wewe unataka line tupu, si ndio?
Wewe nikabidhi.
Kibunda mwanangu, mimi nimekwala kule, tambo la kupalasa nimekwala kule, nimetia kule.
Haina shida.
Au sio? Baridi.
Nipe tu zile line.
Sema nini michongo kimya kimya, au sio? Ngoja nifike ndoni na hiyo nafanya yote kwa heshima ya bro.
Mimi mwana
Nani mwanao? Nakuja kukupiga ngumi na koromelo nikuue wewe. Oya, sema nafanya hivyo kwa heshima ya bro, au sio? Sawa, mazingira mengine bro aso aleta sisimizi hapa.
Haina shida. Nyumba kaka jenga yeye.
Pochi yako si ndio hii? Shika.
Wewe unagenja. Wewe unagenja.
Wewe nini wewe kolo, tuachana naye baba ana shughuli wewe. Umeona laini zako zipo?
Network hizo.
Sasa hizo utazikoroga koroga kama zenyewe baridi, lakini mimi nilivyotoa matambo humo na kibunda chako nishatumia, laini niliziweka humo humo kwa mchumba akanatumia kule.
Dada hapo si fresh.
Mwenzako akuwekee.
Laini si ndio hizo, si ndio? Mimi nikizoea kuchukuaga simu malaini siyatumiagi tu baba, unajua na yeye kama hivyo.
Nashukuru lakini kwa yote.
Asante, nashukuru.
Nimsindikize.
Eh?
Oya, mi baadaye basi wanetu, umenielewa?
Wewe chukua zako time wewe, sikiliza nikwambie kitu, usipotee dakika yako nitakutia mjiwe mimi. Chukua zako time wewe.
Anko, asante.
Wewe siage wewe, ushapata usiage.
Ah, na sisi tunakushukuru pia. Sema ujue mdogo wangu nini nakwambia ujue. Ujue unayumba. Yule mtaji ujue yule demu ujue kaongea maneno mengi sana kuhusu wewe ujue. Mpaka Mix anasema kwamba ni utulie akupatie nini hata duka la nguo nini uuze duka kama yani na kila kitu dada yuko tayari. Yale yule yupo tayari kama
Wewe mtulie kwanza. Wewe bwana namna gani bwana?
yani ujue rafiki yangu wewe mkweche ujue.
Kinini iko? Kinini iko?
Yaani umezoea kweli kupigwa pigwa sometimes mwenyewe unajitakia kupigwa rafiki yangu.
Kumbe nimepigwa. Mimi nimerushwa ghafla.
Tuondoke. Bwana wewe baga fanya kama nilivyokuambia bwana.
We bwana kaniumiza sana.
Achana naye, achana naye, achana
Baridi kanitengua sehemu hizi hapa hizi.
Oh, shemeji.
naye. Shem mambo.
Safi mzima.
Safi, karibu.
Asante za hapa.
Sawa mke wangu. Ah, za huko.
Salama za hapa.
Safi.
Shemeji, namuita dadangu. Msamehe. Shemeji huyo mkeo.
Mimi mboni kwanza mke wangu sijawahi kuona kama kuna kosa lolote kanifanyia. Na ndio maana siku zote unavyoniona hadi hapa mawazo yangu yapo kwake. Mimi mke wangu hujanikosea.
Nisamee mume wangu, unajua Bangala alikuwa ananiambia vitu vingi sana. Kwa hiyo naomba nisamee. Nimeenda nyumbani mama, yani hajataka hata kuniona, nimefika nabadilisha tu nguo kanifukuza kama nini.
Hiyo ni maisha ya mke wangu.
Yaani ile shemeji Baga anaingia tu wanapishana na Dasala.
Yaani nisamee tu.
Yaani mimi niseme tu kwa kifupi, kwa sababu unajua sisi tumefunga ndoa halali kabisa ya Mwenyezi Mungu. Na nikawa najua mke wangu wewe utarudi, sikuwa na mashaka. Na mimi sina dukuduku lolote na wewe. Mazali umekuja hapa kwako, piteni ndani.
We Bangala, Bangala. Sikia. Bangala, una shida gani? Baga? Baga gani?
Sibaka ni shemeji yako.
Mbona hamna baga hapa we vipi? Baga iko wapi? Umepagawa? Eh? Unacheza cheza kama nini hivi nini sasa?
Wewe mazako mimi yali yangu. Baga mwenzio mimi kanifuata nyumbani. Baga mimi amenibunda kweli. Amenibunda kisa mimi mbea mbea nampiga namfanyia umbea umbea kaka yake. Baga amenibunda. Baga mimi wakunivalisha dira la bidaya.
Na hicho kibwebwe.
Chote kanivalisha yeye baga. Tena ananiambia ole wako ugeuke nyuma. Twende hadi kwa kakangu ukamwombe msamaha. Kaka mkubwa. Kiukweli mimi jinsi baga alivyonibunda sina haja tena kufanya umbea. Ameniambia unisamee, ukinisamee ndio kupona kwangu. Naomba unisamee ndugu yangu.
Usijali Bangala. Mimi siku nyingi sana mimi najua, na kwa sababu nilikuwa mimi na mambo yangu mengine.